Naam, waligani Feti wa Feti Media, it's another beautiful day, beautiful moment. Nakutana hapa Feti Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu kwa wale ambaye bado hujasubscribe channel ya Feti Media, nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification, kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Feti Media. Mambo ni mengi mno ambayo tunajitahidi tukuletea hapa Feti Media, na tutajitahidi kuletea mengi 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 ili usipitwe na chochote ama lolote na kuwa linatokea huku na kule. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na vitu vingine moto moto, bila kusahau ndugu zangu wale wanaopenda masuala ya siasa au wadau wa masuala ya siasa, nikwambieni huu ndo mwaka wenu, huu ndo msimu wenu wa kuenjoy na Feti Media vilivyo kabisa, kwa sababu tunajua wote ifikapo mwezi Oktoba tarehe fulani tutaingia katika uchaguzi mkuu, lakini kabla ya kufika huko mambo ni mengi yanayoendelea hapa. Mpinzani anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki, ACT Wazalendo anazungumza hii, Mama Samia kwa kuiwakilisha CCM anazungumza nini. Kwa hiyo vitu vyote ingine utakwenda kupata hapa Feti Media. Definitely mtu yeyote ambaye amesubscribe channel ya Feti Media ni kuhitaji kupata more update kutoka kwetu. So na sisi tutakuwa tunahakikisha moja mpaka mwisho unakwenda kupata what you want hapa Feti Media. Bana kubwa kuliko siku hii ya leo ni baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz katika kikao fulani vikizito. Siwezi kusema ni kikao kizito, lakini katika meeting fulani hivi ambayo imewakutanisha wasanii wakubwa watatu, au kama sio watatu basi ni wanne, lakini wakubwa zaidi pale ambao wamewakilisha Afrika. Afrika kwa ukubwa wake huwezi ukaacha kumzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, lakini vivyo hivyo huwezi ukaacha kumzungumzia The Bien Soul kutoka pale nchini Kenya, lakini vivyo hivyo huwezi ukaacha kumzungumzia bwana mkubwa Davido. Davido tajiri mwenyewe huyo kutoka wapi? Kutoka kule Nigeria. Baada ya Diamond Platnumz katika zile stories za hapa na pale bwana, as friend together wamekutana katika manchi ya watu na nini, wakaona sio mbaya, sio mbaya bwana, tuki share mawili matatu kama artists kutoka Afrika ambao tunapambania tupate kufika somewhere, tupate kuheshimika na sisi at least tuonekane ni miongoni mwa wale wasanii ambao wanajulikana na sio kujulikana tu, wanaopata pesa kupitia mziki wao ambao wanaufanya. Nakwambia stories zilikuwa mbili tatu pale, Master Diamond Platnumz, kulikuwa na Adekunle, kulikuwa na Adekunle Gold, kulikuwa na BA, kulikuwa na Chief Please, kulikuwa na AAASA, kulikuwa na Stone Boy, kulikuwa na Black Bones, kulikuwa na Zaitain. Ya majina ya kidogo yanachanganya ndugu zanguni, lakini yote yote hao walikuwepo pale kwa ajili ya kuendelea kupiga story, lakini kushare vitu kama wasanii, kushare vitu kama watu wote ambao wametoka Afrika, afu ndio unakuta wamekutana katika manchi ya watu kama Uingereza, so they had fun pamoja. They had fun pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mambo, kuconnect na vitu vingine kama hivyo. Lakini miongoni mwa story kubwa ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameibua katikati ya hiyo meeting yao ni baada ya kuzungumza na kuweka wazi kwamba ana admire au anatamani, ana desire kwamba aje kuwa na watoto 10. Umeona? Kwa haraka haraka ukimwona Diamond Platnumz kwa sasa almost ana watoto wanne kama sio watano. Tukianza na Tiffah, tukianza na Dylan, tukianza na Watanasha, like 3 children, yeah, 3 children au wanne hivi ambao wanatambulika. Ila wenzetu na mimi yule kutoka kwa Hamisa kidogo imekuwa ni ngumu kwa wao kumtambua na kuannounce kwamba huyu ni kijana wetu. So tunawatambua watoto watatu wa mtu mzima Diamond Platnumz. Maybe kuna wengine ambao hawajaja on public tukawajua, au yeye hajataka kushare, lakini kwa Diamond kama Diamond it's so hard kwa yeye kuto kuwatambulisha watoto wake, sababu tunaona kuna shows mbalimbali, kuna invitation mbalimbali, wanakuwa wanaalikwa, wanakwenda pamoja na watoto wake na familia yake. So doesn't matter kipi kinakuwa kinatokea aidha katika mahusiano yake yeye na mwanamke ambaye amezaa naye, lakini mtoto wa Diamond Platnumz wherever atapata kujulikana tu, no matter what. So baada ya kuingizia story hizo hapo, tunaona wasanii mbalimbali akawa wako wamecheka kweli kweli pale. Kicheko kilikuwa kimeashiria vitu vingi. Kuwa na watoto 10 is not bad, lakini kwa Diamond Platnumz jinsi alivyo, it can take like more than au 10, kwa sababu ni mtu ambaye leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, leo yuko na yule, kesho yuko na yule kule. Yani vitu vimekuwa vingi, au kwa upande wake yeye Mahusiano kwake sio issue sana, anaweza akawa yuko na mahusiano lakini out of mahusiano anaweza akawa anahusiana pia na mtu mwingine behind na anaweza akapata mtoto. As you remember, mtoto wa Tanasha Donna na mtoto wake wa South Africa yule wa kiume like wana relate katika zile age, yani age zao inakuwa kama ziko the same. So when you ask yourself ilikuwaje mpaka watoto wanafatana fatana hivi? Kwa maana kipindi yuko na Zari the Boss Lady na ni kipindi ambacho alikuwa amedate na Mr. na ndugu yetu, I mean Tanasha Donna. Kwa ni vitu fulani ambavyo vinaonekana kwa Diamond Platnumz kama alikuwa anaongopa watoto 10 kwake yeye kidogo, yani yao ni uongo kabisa, labda waseme Alikiba, sababu pia ukianza ku count number watoto wa Alikiba ni watoto wengi actually, na wengine wanasemekana kwamba hajataka kuonekana au hajataka kuwaweka katika mitandao ya kijamii kwa sababu zao maalum. Unajua wasanii bana, sio kila msanii ambaye anapenda kuwaweka wazazi wake au familia yake au watoto wake au whomever, hata kama mke wake mitandaoni pia, kutokana na zile haters ni wengi sana. Huwezi kujua pengine watu wanakuwa na plan vipi, wanaweza ka track where children wanakuwa wanasoma au wanakuwa na pull up whatever, imradi tu wapate kukuumiza kwa namna moja au nyingine. So Diamond Platnumz amejiamini vya kutosha. That's why pia naona hata familia ambazo ameengage nazo au ambazo wamekutana nazo au familia ambayo amezaa nao, wengi tunaona wengi wana status nzuri, hata pia ulinzi, mashule wanaosoma ni yale international school. Ukiangalia watoto wa Diamond Platnumz wa South Africa, they are living in South Africa na mama yao, na ni watoto wa kishua upande wote, upande wa mama, upande wa baba ni watoto wa kishua. Hivyo hivyo pia kwa ndugu yetu Tanasha Donna, pia familia yake iko high, iko level za juu, on top huko, kwa masuala ya ulinzi na watoto na vitu gani ni kitu simple sana kwao. So let's come back kwa Diamond Platnumz na issue ya kuzungumza kwamba ana desire kuzaa au kuwa na watoto 10. As you know, Diamond sasa hivi ni mme wa mtu. Mme wa mtu kivipi? Baada ya kufunga ndoa, ambayo amefunga ndoa ya kutushtukiza Watanzania bila kutualika, bila kutupostia, bila kutupa hata kwamba mtegemee miezi fulani basi na mimi nitakuwa katika ndoa. Umeona eh? Na ndoa hiyo ambayo ilikuwa imefungwa kati yake yeye pamoja na dada Zuchu. Umeona eh? Sasa watu walikuwa wametizama ile kwa upande wa pili zaidi. Je, au watoto waliobaki? Sababu let's say watoto watatu, Tiffah, Dylan, kitu kama hicho ya Tiffah, Dylan pamoja na ndugu yetu wa hapa South Africa Naseeb Junior, watoto watatu. So hao watoto wengine saba hata wapata wapi? Eh? Na kama unajua sana dini ya Kiislamu inaruhusu wake wanne, wake watatu, is simple. Lakini mtu aliyekuwa naye ni mtu ambaye pia anaonekana ana wivu. Je, atakubali kwamba amruhusu bwana, go ahead, nenda kapate mke mwingine, mimi nitazaa hawa wawili au mimi nitazaa hawa watatu au mimi nitazaa mmoja, afu hao wengine katafute huko, au ndo kama kawaida Diamond Platnumz as always yuko vile vile, kwa sababu pia tunakumbuka hata bibi Zari the Boss Lady alisema kwamba alimshauri Zuchu kwamba awe makini na ndoa yake, sababu Diamond Platnumz always yuko vile vile, so he can't change kwamba anaweza sio mtu wa uka wa wanawake au vitu gani, inakuwa ni ngumu sana kwa upande wake. Na unajua kama mwanaume rijali afu pesa ipo afu maarufu, kwa vitu kama hivyo kuviepuka inakuwa ni ngumu kinoma noma. So chochote kile ambacho nimekizungumzia hapa is about Diamond Platnumz na mziki wake in general, lakini vile vile the point ni yeye huishi kuwa na watoto 10. So anything, drop your comment there, tutakuja kupitia. Tunakupenda sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.